Vitu zangu nikapata injury.
Now, Kenya Red Cross has deployed fiber boat and divers for Todonyang rescue mission. The Kenya Red Cross, the move is set to assist in the ongoing rescue efforts for those still missing after the Todonyang attack. Now, speaking during the deployment, Turkana County Red Cross chairperson Paul Jalinga expressed hope that the boat and divers would aid in recovering bodies that have remained in the lake for the past 8 days. Since the attack in Todonyang, only 2 bodies have been retrieved from the water, while more than 20 others are believed to still be submerged. Meanwhile, security leaders from Kenya and Ethiopia have initiated peace talks between the community of Ethiopia and the Turkana of Kenya to prevent further conflict.
Kwenda Todonyang. Imekuwa ni siku ya saba tangu masaka itendeke Lower Todonyang, Turkana North. Leo tunatuma chombo unayoona nyuma yetu ambaye ni boat ya engine ili iende kuokoa zile miili ziko ndani ya bahari. Na hii ni kwa sababu sisi tunapenda wananchi, sisi ni kwa sababu tunapenda maisha ya binadamu. Kwa wale ambao wako chini ya maji ambao waliweza kupoteza maisha yao, sisi tunatuma rambirambi zetu kama Kenya Red Cross. Na sasa tunaelekea huko. Unapoona katika mkono yangu wa kushoto na mkono wa kulia, anu wanaume wamevaa kofia nyeupe. Kazi yao ni kuingia kwa bahari kuanzia leo na kuendelea hadi tufikie mahali tu, tutawaletea ripoti yetu baadaye.
Now, despite prevailing